Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa video zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, ndugu zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, nyote ni matumaini yangu kwamba hamjambo. Leo nimependa kuzungumzia talasimu kuu mnayoiona katika skrini yenu. Talasimu hii ni talasimu moja kubwa sana, na talasimu hii imebeba wale malaika wakuu wanne, lakini pia imebeba khatamu Suleimani ndani, lakini imebeba aya za Quran, lakini imebeba pia majina ya Mwenyezi Mungu. Talasimu hii unapokuwa nayo unakuwa na ulinzi mkubwa sana sana, wala sio wasiwasi, sababu wakati wote Mungu anaombwa na sababu. So unapochukua karatasi hii ama unapochukua talasimu hii na ukawa nayo ndani ya gari yako, basi ni kinga ya ajali, lakini pia ni kinga ya kukufanya uwe makini, lakini pia ni kinga ya kukupatia ufahamu dhidi ya jambo baya ambalo kwamba huenda likatokea. Talasimu hii ni talasimu ambayo kwamba ni talasimu nzuri ambayo kwamba unapokuwa nayo basi hakuna jini wala mchawi wala sheitani ambaye kwamba atakusongelea karibu, hasa vitu viwili hivi, jini aidha uchawi wa binadamu. So yoyote ambaye kwamba atakuwa na nia ya kukudhuru, iwe mahali, iwe njiani, iwe amekutega kwa aina yeyote ile, basi hatakuweza na hatokupata, na hata kile ambacho kwamba atakifanya kitamrudia yeye mwenyewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia nguvu ya talasimu ambayo kwamba utakaokuwa uko nayo. Kwa ni talasimu nzuri kwa sana. Atakapobeba yule ambaye kwamba ana biashara, basi biashara yake itaenda vizuri. Lakini pia anapobeba yule ambaye kwamba ana biashara lakini ya kutembeza, duka linalotembea, biashara ataiona nzuri, kwani biashara hiyo itafurahikiwa, biashara hiyo itapendeza machoni mwa watu, lakini pia biashara hiyo itakuwa funguo ama ufunguo wa maisha yake, sababu talasimu hii ina kawaida ya kuita watu katika biashara. Nimependa kuwapatia faida hii, licha kuwa talasimu hii akibeba hata yule anayesafiri pia inamrahisishia safari yake na kuwa haina mikosi, inakuwa rahisi, lakini pia anakuwa mwenye kwenda ile safari kwa haraka zaidi ya vile ambavyo kwamba anatarajia. Ni talasimu nzuri sana, kazi zake ni nyingi, lakini nimependa kuwapatia faida hii. Yeyote ambaye kwamba atakuwa anahitaji naweza nikamtumia kwa WhatsApp, lakini pia yeyote ambaye kwamba atajihisi kuuliza ama atakuwa na hamu ya kuuliza maswali zaidi inshallah, basi ani text kwa WhatsApp. Akini text nitamjibu. Lakini pia wale ambao kwamba wanataka kujiunga na grupu langu la tiba, karibuni. Wale ambao kwamba wanahitaji pete zangu, wanahitaji vitabu vyangu, karibuni nyote. Wabillahi taufik.